Changamoto tunayokutana nayo katika kutekeleza majukumu yetu, cha kwanza, jamii kama jamii ambazo tunazihudumia hazina uelewa wa kutosha juu ya elimu ya afya. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba kuna baadhi ya familia tunazisaidia hasa upande wa afya, upande wa shule. Kwa hiyo unaweza ukakuta familia haiko, mzazi anakuwa hayuko responsible kumsaidia mtoto, hasa kumwambia labda nenda shule. Unaweza ukakuta mtoto amelala hajaenda shule na hakuna shida yoyote. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo ambayo tunaipata hasa kutoka kwenye kwa walezi au wazazi ambao wanaishi na wale watoto. Wito na ombi kwenye hiyo changamoto, viongozi wa serikali za mitaa na hata wilaya, na ndio maana tumekuwa na kikao leo, tunawahimiza na tunaomba watusaidie hasa kwenye changamoto kama hizo, juu ya kuhimiza familia hizo ziweze kufanya nini, kuwa na mwamko hasa kwenye swala zima la shule, kuwasaidia watoto ambao wanakuwa wanafanya uzembe kwenye swala zima la shule. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaipata kwa sasa ni changamoto ya kituo. Naweza nikasema kwamba mpaka sasa tuna eneo tu ambalo tumepanga, lakini tunapokuwa na kituo, maana yake tunawachukua wale watoto ambao ni wahitaji, wale watoto yatima, tunawaleta kwenye kituo chetu. Maana yake hata malezi yanakuwa ni ya karibu zaidi. Maana yake kunakuwa na malezi, ufuatiliaji unakuwa wa karibu, tofauti na sasa hivi ambako mtoto anaishi kwenye familia yake, hatuwezi tukajua kwamba leo amekula au hajala. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa changamoto, lakini kwa neema ya Mungu nina uhakika wadau mbalimbali, serikali na hata wafadhili tunawaomba zaidi waweze kutusaidia ili tuweze kupata kituo maalum. Japo sasa hivi tayari tuna eneo la ekari 5, tunashukuru Mungu, maana yake imebaki tu ni swala zima la kuanza ujenzi. Na kwa sasa hivi tunao watoto 25 na kaya tulizozifikia ni kaya 30 kwa sasa hivi. Na tunachokifanya ni kwamba tunafanya assessment ya kina zaidi, kwa sababu lengo sio kwamba tuchukue tu watoto hata ambao wana uwezo. Maana yake tunaangalia kwa kina. Maana yake kaya tulizozifikia ni zaidi hata ya 30, lakini ndani ya hizo 30 maana yake tunachuja na kuangalia nani ambaye ni yatima kweli, nani ambaye ni muhitaji kweli. Ndio kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo wanufaika kwa sasa hivi maana yake ni watoto 25 tulionao sasa hivi ambao wananufaika na mradi wetu. Lakini licha ya hivyo, tumekuja na wazo moja hasa kwenye swala zima la ugonjwa ulipoibuka huu wa COVID-19. Tumeamua kama taasisi kufanya utaratibu wa kutoa chakula kwa familia ambazo zina uhitaji. Yaani hiyo ni tofauti na hizi familia 25 ambazo tunazihudumia kila siku, kila mwezi na tutaendelea kuzihudumia. Lakini tukaona tutafute familia zingine ambazo kwa kweli zimeathiriwa zaidi na huu ugonjwa. Kwa ndo maana tukafanya assessment, tumewatumia viongozi wa serikali na hata mpaka sasa tuna kikao na viongozi wa serikali ya mtaa, akiwepo DCDO wa wilaya Serengeti, naye tuko nao, tunazipata hizo familia na tunaweza kuzisaidia hasa upande wa chakula. Na tumegawa mahindi kiasi cha gunia 10 kwa wiki iliyopita, gunia 10, na bado tunaendelea na hilo zoezi. Hilo zoezi ni endelevu, maana hata ugonjwa ni endelevu, japo hatuombi uendelee, lakini kwa ujumla tunaomba serikali kama serikali nayo iweze kutusaidia na kutusapoti kwa vitu kama hivi au kwa kazi tunayoifanya.
Kwa majina naitwa Bruna Lucas Nyawera. Hawa watoto wapo wenye mazingira magumu, kwa sababu ukiangalia unakuta kuna watoto ambao baba na mama wamefariki. Sasa ni jinsi gani unaweza kukuta hata ndugu pia hawana uwezo wa kutosha. Kwa hiyo unakuta watoto hao wanataabika sana, na kwa sababu shirika hili lipo limekuja ndani ya wilaya yetu, ni kitendo sasa cha kuweza kutanuka kwenda hadi kila kata na hata mitaa kuangalia na kuwatembelea kabisa watoto ambao wenye mazingira haya, mazingira magumu, watoto yatima. Mimi nikizungumzia kwenye kitongoji changu cha Seronga, watoto wapo, ninawafahamu Lakini mara tu ofisi hii ikifika muda wakaja ofisini kwangu, nitawatembeza kwa watoto hao, na hatimaye nadhani wamezungumzia swala la elimu, lakini pia bado ukiangalia hapa kuna hata matibabu ambayo wanayowapa. Kwa hiyo inafurahisha kwenye jamii yetu hii na kuwa na shirika kama hili ndani ya wilaya yetu.
Nichukue fursa hii kushukuru shirika la World Changer Vision Tanzania, hususan kwa upande wetu wa Serengeti, kwa kutuita viongozi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kutuonyesha mabadiliko ambayo yanaweza kubadilisha jamii yetu ya mitaa yetu mpaka wilaya yetu ya Serengeti. Ukiangalia wanafanya kazi kubwa ya kijamii kubadilisha uchumi wao, lakini pia na kuwasaidia. Kwa hiyo ninaamini wazi kwamba na sisi kama viongozi tunachukua dhamana kubwa kwenda kuhamasisha jamii yetu iweze kubadilika, hususan kuanzia haya malengo makuu matatu ambayo wao wameyalenga kwenye jamii yetu, hususan kuhakikisha kwenye swala la usawa wa ujasiriamali, la kutengeneza sabuni, kutengeneza mafuta, kutengeneza hata hizi dawa asili ambazo pia wao wametuelekeza kwamba wanatoa hiyo elimu, lakini pia na kuwahudumia jamii yetu kwenye masuala ya shule na masuala ambayo pia ni ya kuendeleza swala la kiuchumi. Kwa hiyo naamini sisi tunakwenda sasa kuhakikisha kwamba kwenda kuiambia jamii yetu kwamba wasitegemee zaidi misaada tu, na wao wajitahidi kujishughulisha kwa hali na mali ili na maisha yao yaweze kuboreka. Lakini pia natoa wito kwa wanakitongoji wetu kwamba ni muhimu na wao wajitahidi kile wanachokipata kutoka kwenye World Changer Vision Tanzania, basi waone kwamba ni msaada ambao pia wanautoa kwa wao kwenye jamii, na wao walinde ule msaada, lakini pia wasibweteke na huo msaada, wahakikishe kwamba na wao wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanabadilisha maisha yao, ili angalau na wao waone kwamba si wao peke yao, kuna jamii nyingi ambayo pia inaishi maisha duni kama hayo, maisha magumu, na wao waone kwamba kuna umuhimu wa kusaidia pia jamii nyingine. Kwa wasibweteke wakaona kwamba
Kwa hiyo zile familia tuzijengee sulusi, tuendelee kuwajengea mental change, tuwabadilishe mtazamo, wasione ni familia duni, hawawezi kufanya chochote, lakini na wao wa attempt kufanya shughuli ndogo ndogo za uzalishaji mali, hata kama ni kidogo, kuuza uji, kuuza mchicha, kuuza nini, mwisho wa siku naye atapata kitu cha kusaidia familia. Sikubali kuishi na kaya duni tu ziko pale zinasubiri tu. Tuwajengee kwamba wao wanaweza kufanya. Hata sisi tumetoka huko Sulusi, tunataka kupanua shughuli, twende mbali huko. Sasa rasilimali kadogo tuliko nako, baada ya kwenda kukimbia Tabora, si tusogeze twende Ngoreme kama mwenzetu alivyowaza, twende Isenye, twende Nata, twende Robanda. Yaani kwa maana nyingine tupanue nini eneo la huduma kwa Serengeti kuliko kuwaza kutoka nje. Maana tukitoka nje zile rasilimali ndogo za Serengeti hakuna mtu anayewaza kwake wanyang'anywe eti. Na mimi nawaza kwangu paendelee kupata huduma ya maana hapa tunaandaa watu kujitegemea. Ndio uzuri wa hii huduma, tunaandaa watu kujitegemea.